Leo napenda kuzungumzia kuhusu nafasi ya mwakilishi wa NGO ambayo kwanza tuwashukuru CCM kwa sababu ndio chama pekee ambacho kimetengeneza nafasi ya kutambua asasi za kiraia kwenye yale makundi maalum. CCM kwa mujibu wa katiba yake ina utaratibu wa kuandaa makundi maalum. Kuna wazazi, kuna wafanyakazi, kuna vyuo vikuu, lakini kuna asasi za kiraia NGO, maanake sisi. Sasa leo nazungumzia nafasi ambayo imekuwa ikitolewa kwa ajili ya sisi asasi za kiraia kwa kupitia CCM kwenda bungeni. Kwanza kabisa tutambue kabisa miaka hii nafasi imekuwa hapa miaka yote. Lakini tuwe wa kweli tu kwamba hivi karibuni kwa nafasi hii ya uwakilishi wa NGO bungeni ndipo sisi asasi za kiraia tumeweza kuona kwa sehemu kubwa umuhimu wa nafasi hii. Mwakilishi aliyekuwepo kwa kipindi hichi kupitia CCM hasa huku bara alionyesha ukaribu mkubwa na sekta na sisi tuliona kabisa kwamba pengine kumbe kuna umuhimu wa kuongeza nguvu zaidi na kuwa na wawakilishi wa asasi za kiraia bungeni. Kwa hilo jambo ambalo kwa kweli tunasema kwamba ni hatua kubwa ndani ya CCM kwamba walau wamegundua nafasi hiyo, na tunashukuru kwamba sasa hivi wameongeza ni wawili zaidi. Lakini matokeo ya awali yaliyojitokeza, uchaguzi wao ulifanyika juzi na tuliona matokeo ya awali, wamechaguliwa tumeona walivyopiga kura na mchakato ulivyokwenda. Tuna namna ambayo tunapenda kuizungumzia. Sorry, sijui. Tuna namna ambayo tunapenda kuzungumzia mchakato huu. Mchakato wa kupata mwakilishi wa NGO kwa kupitia CCM, tunapenda tuwe tathmini kabla haijafikia hatua ya mwisho ya kuwapata wawakilishi wawili. Dhamira ya CCM ya kuweka kundi la NGO ilikuwa ni kumpata mwana NGO ambaye ametokana na sekta na anakwenda kuwakilisha masuala kadhaa yanayohusu NGO, yani sekta hii ya sasa kiraia kule bungeni. Hiyo ndio ilikuwa dhamira yake, ukiangalia kwamba tupate mtu ambaye ni mzoefu, anaelewa sekta, anafahamu changamoto hizi, aende bungeni akawe msemaji wa sekta hii ambayo ni sekta muhimu sana katika jamii, kama ilivyo kwa makundi mengine kama ya walemavu, na wafanyakazi na watu wengine. Na bahati mbaya huu mfumo sasa tulionao haupo sehemu nyingine, hata kwenye katiba wala upo kwa CCM peke yake. Kwa hiyo sasa hii iliyoko ndani ya CCM tunaendelea kuitumia, hatuna nyingine kwa sababu iko ndani ya CCM, ndio yenyewe iliyopo. Kwa hiyo uchaguzi unavyokwenda, changamoto tulizoziona katika chaguzi zilizofanyika juzi, ya kwanza ni kwamba hakuna vigezo maalum, hakuna utaratibu maalum wa kuweza kugundua kwamba wanayeomba je, kweli wanatoka katika sekta ya asasi za kiraia? Ndio changamoto ambayo tunaiona. Na hizo asasi zao wamekuwa na uzoefu mgani wa sekta, wanajua changamoto kwa kiasi gani za sekta ya asasi za kiraia ili wakaende kuwawakilisha. Hilo ndio hiyo changamoto moja tulionayo. Lakini la pili, wale wapiga kura wanaowachagua hawa, sehemu asilimia 99 hawajui nini maana ya NGO, kwa sababu wanaopiga kura ni watu wote, ni wajumbe wote wa UWT pale, ambao wengi asilimia 99 hawajui maana ya NGO. Kwa hiyo mwakilishi wa NGO anapigiwa kura na wapiga kura ambao hawajui hata nini maana ya asasi za kiraia. Kwa hiyo uwezekano wa mtu yeyote kuchaguliwa pasipo kuangalia uzoefu wake, pasipo kuangalia kama anatokana na sekta hii ni mkubwa mno, na ndio tunadhani imejitokeza hivi karibuni kwamba wanaweza kumwacha mtu ambaye pengine anaweza kuwa na tija, wakachagua mtu mwingine tu kwa sababu zingine zao wanazoziweza. Kwa hiyo kutokuruhusu watu wanaopiga kura wawe ni wale ambao wanatokana na sekta pekee inaweza ikakuletea watu ambao sio. Kwa hiyo changamoto tuliona hiyo ya pili hiyo. Changamoto nyingine ambayo inatokana sasa na huu mfumo ni kwamba wakati wa kupitisha pengine sasa kuamua kwamba huyu ndo akawe mgombea mwakilishi wa NGO kupitia CCM, hatujapata pia utaratibu gani unatumika kuweza kuangalia hata wale waliopigiwa kura kama wao na wao kweli wamekizi yale mahitaji ambayo yanatakiwa. Kwa hiyo mapendekezo yetu ni kwamba baada ya kura zilizopigwa, kwa sababu kwa sasa hivi wapiga kura ni watu wote wa UWT, basi sehemu kubwa ya maamuzi ifanyike kwenye kamati ndogo ya mwisho Waangalie vigezo zaidi kuliko kuangalia kura zaidi, kwa sababu tayari huku mwanzo waliokuwa wanapiga kura hawawezi kujua kabisa kwamba huyu anawakilishwa sehemu gani. Na wakati mwingine watu wanataka kwenda bungeni tu kwa sababu kuna fursa ya kwenda bungeni na sio kuna kuwakilisha makundi yao. Kwa hiyo lazima tufike mahala tulinde ile dhana ya uwakilishi bungeni, kwamba watu wasio wanakwenda tu bungeni kwa sababu kuna nafasi ya kwenda bungeni. Hii dhana kwamba mtu anakwenda bungeni kwa sababu anatafuta maslahi yake binafsi itatuathiri sana kama taifa. Na ndio maana unaweza kuona mtu anaweza kuwa mbunge wa jimbo, akishakuwa mbunge hawezi tena kulifikiria jimbo. Dhana ya kuwa kwamba mimi nakwenda kuwakilisha watu wangu jimboni, bungeni inapotea. Lakini hali kadhalika kwenye upande huu wa NGO, kwamba mimi nakwenda kuwakilisha watu wa NGO inakuwa pia haipo kama tutachagua mtu ambaye tu ameweza kuwashawishi wapiga kura akapata kura nyingi, anaweza kuona kuwakilisha NGO. Kwa hiyo tunadhani kuna changamoto kubwa. Sasa mapendekezo yetu kwenye mchakato huu na wakati huu wanapokwenda sasa kufanya assessment ni kwamba wafanye assessment ya mwisho, lakini waangalie ni namna gani tutapata mwakilishi ambaye kwanza ana uzoefu mkubwa sana na sekta ya NGO, lakini pia anatokana na NGO, yani maana yake taasisi yake pia ipo na inafanya kazi. Sio katuchukulia mfanya biashara akaenda kuwa mwakilishi wa NGO, tukachukuliwa mtu mwingine tu ametoka tu ni mwanasiasa tu wa kawaida akaenda kuwa mwakilishi wa NGO. Tuchukuliwe watu ambao wametoka kwenye sekta. Mimi nadhani maamuzi ya mwisho anaweza kaangalia kati ya wale wote walioshiriki ni nani ambaye anaweza kuwa ametoka kwenye sekta na akawa msemaji wa sekta. Hilo ni jambo la msingi. Lakini pendekezo letu sasa kwa sisi, kwa sababu wamekuwa wakifanya maboresho, kama kwa sababu sasa hivi imeshapita, basi kwenye wakati mwingine unaokuja ikiwezekana wapiga kura wa nafasi hii ya NGO wasiwe ni wajumbe wote wa mkutano wa UWT, wawe ni wajumbe, wawe ni wana CCM ambao wanatokana na hisi za asasi za kiraia. Sehemu kubwa ya wapiga kura wawe ni watu wanaotokana na asasi za kiraia, kwa sababu ndio wanajua kwamba ni nani anastahili kwenda kuwawakilisha bungeni. Nadhani tukifanya hivyo itakuwa imetanua wigo sana na kupatikana mtu ambaye ni sahihi na sio kuangalia tu nani anaweza kawashawishi wajumbe na kuweza kupata kura nyingi. Hiyo itatusaidia. Kwa hiyo kwenye maboresho ambayo wanaweza kuyafanya pengine huko mbele ni kuhakikisha kwamba hawa watu wa makundi maalum ikiwezekana wawe wanapigiwa kura na makundi yao. Unaposema kwa mfano wafanyakazi wa vyuo vikuu wapigiwe na wafanyakazi wa vyuo vikuu. Unaposema kwa mfano makundi ya walemavu wapigiwe na wenzao, ili iwe ni rahisi kupata uwakilishi wa makundi yao, kwa sababu huwezi kusema wewe ni mwakilishi wa walemavu halafu hawakushiriki kukuchagua. Mwakilishi wa NGO, huyo mwakilishi wa NGO sisi tumemshiriki vipi? Tumeshiriki vipi? Huo ni kwa upande wa chama kwamba kama wanaweza kufanya wafanye maboresho ya kikatiba ili utaratibu wa wapigaji kura kwa makundi maalum yawe yanapigwa na wale makundi maalum,